بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسولنا الكريم وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهداه إلى يوم الدين. أما بعد، بإذنه الكريم tumekutana tena katika ratiba yetu ya darsa ya Riyadhus Salihin, darsa ambayo tulianza wiki iliyopita tukasoma mukaddima katika darsa hii au katika kitabu hiki, ule muqaddimatul muallif, ule mukaddima wa mtunzi wa kitabu hiki, na tukayaona yale ambayo al-Imam An-Nawawi rahimahullahu ta'ala ameyakusudia, ameyalenga katika kutunga kitabu chake hiki. Na leo insha Allah tutaanza kusoma mlango wa kwanza katika kitabu hiki kwa maneno yake aliposema: babul ikhlasi wa ihdari niyati fi jami'i al-a'mal wal aqwal wal ahwal البارزة والخفية. قال الله تعالى: وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين حنفاء ويقيموا الصلاة ويؤتوا الزكاة وذلك دين القيمة. وقال تعالى: لن ينال الله لحومها ولا دماؤها ولكن يناله التقوى منكم. وقال تعالى: قل إن تخفوا ما في صدوركم أو تبدوه يعلمه الله. مؤلف رحمه الله akaanza kwa kutuwekea mlango, nao ni mlango wa kwanza kabisa, aliposema babul ikhlas, mlango wa ikhlas. Na kwa hakika hili la ikhlas latakikana katika mambo yetu yote. Yani kama wafanya jambo, wafanya amali, wakusudia ulipwe na Allah subhanahu wa ta'ala, basi ni lazima iwe amali hiyo ina ikhlas ndani yake. Na ndiyo maana al-Imam An-Nawawi rahimahullahu ta'ala mwanzo wa kitabu chake akaanza kwa mlango huu kutuzindua, kututanabahisha kuwa haya matendo yetu ni mamoja. Tendo hili alolifanya yeye la kuandika kitabu hiki ni mamoja matendo mengine aliyoyafanya, au ni matendo ambayo tuyafanya mimi na wewe katika amali hiyo, katika tendo hilo, ni lazima liwe na ikhlas ndani yake kama kweli twataka kulipwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Sheikh akasema babul ikhlasi wa ihdari niyya, mlango wa ikhlas na kuhudhurisha nia. Yani wakati unafanya hiyo amal ambayo tayari ndani yake kuna ikhlas, watakiwa uhudhurishe nia katika amali yako, katika tendo lako. Na ifahamike tu kuwa nia mahala pake ni moyoni, kama wanavyosema ahlul ilm, wala sio nia mahala pake kuwa ni ulimini, kwenye ulimi.
Nia mahala pake ni moyoni, na ndiyo maana Mtume alayhi salatu wassalam ndiyo kiongozi wetu na ndiye mcha Mungu kuliko watu wote sisi. Alikuwa anafanya amali, matendo, lakini haijapatapo kwa Mtume alayhi salatu. Tusema Mtume alayhi salatu wassalam ndiye mcha Mungu wetu, mpaka mwenyewe akasema ana atqakum lillah wa akhshakum lah, mimi ndiyo mcha Mungu wenu zaidi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na ndiye namuogopa mno Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini pamoja na hayo alikuwa anafanya amali, lakini haijapatapo kwa Mtume alayhi salatu wassalam kunukuliwa kuwa Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa anatamka nia katika matendo yake. Kwa hiyo tusema suala la kuhudhurisha nia sio kutamka nia. Watakiwa wakati unafanya amali yako uihudhurishe nia, ujue kwamba unafanya jambo, uwe hadhir na kile unachokifanya, sio utamke. Shekhe akasema fi jamii al-a'mal, yatakiwa ikhlas na kuhudhurisha nia katika matendo yote, wal aqwal, na katika kauli zote, wal ahwal, na katika hali zote. Yani unatakiwa uwe na ikhlas, uhudhurishe nia wakati unafanya amali zako, wakati wazungumza maneno yako, katika hali zote, albarizati wal khafia, ni mamoja katika zile hali za wazi, kwa uwazi na kwa siri. Ikiwa ni amali unaifanya, basi watakiwa katika amali yako uwe na ikhlas, ni mamoja amali ya wazi au ni mamoja ya amali ya siri, watakiwa uwe na ikhlas. Kwa hivyo katika matendo yako yote, katika kauli zako zote, vile vile hali zako uwazo, watakiwa uwe na ikhlas katika haya. Ni mamoja matendo ya wazi au ya siri. Al-Allama akataja ayat katika kulithibitisha hilo. Akaweka mlango, lakini akataja zile ayat ambazo zinaashiria haya aliyoyataja. Qala Allah Ta'ala, asema Allah Subhanahu wa Ta'ala, wama umiru illa liya'budu Allah mukhlisina lahu ad-din, na wala hawakuamrishwa hawa walimwengu wanadamu, hawakuamrishwa hawa isipokuwa wamwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyekuwa wanamtakasia yeye amali, wanamtakasia yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala amali. Ad-din huna bimaana amal. Wama umiru, na wala hawakuamrishwa, illa liya'budu Allah, isipokuwa wamwabudu Allah, mukhlisina lahu ad-din, hali yakuwa wanamtakasia yeye amali. Wengine wakasema wanamtakasia yeye dini, dini kwa maana ya amali. Hunafa, wawe waongofu, yani kwa maana hanif ni yule ambaye amemili, ameachana na ushirikina na kampwekesha Allah subhanahu wa ta'ala, kaongoka huyo hunafa. Na wawe waongofu, wayuqimu sala, na wasimamishe swala, wayutu zaka, na watoe zaka, wadhalika dinul qayyima, na hiyo ndiyo dini ya sawa. Hiyo ndiyo dini iliyonyooka, ndiyo dini ya sawa ya kuabudiwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Kadhalika kutakasiwa yeye amali, matendo yetu tunayoyafanya kutakasiwa Allah subhanahu wa ta'ala. Tusimamishe swala, tutoe zaka, na hiyo ndiyo dini ya sawa. Aya hiyo inaashiria suala zima la ikhlas katika amali.
Hiyo aya inaashiria suala la ikhlas katika matendo. Waqala ta'ala, na Allah subhanahu wa ta'ala akasema, lan yanala Allah luhumuha, haimfikii Allah subhanahu wa ta'ala nyama yao, yani nyama ya wale wanyama wanaochinjwa katika ibada za udhuhia au haji au mfano wake. Allah subhanahu wa ta'ala hazimfikii zile nyama zao, wala dimauha, wala vile vile zile damu zao hazimfikii Allah subhanahu wa ta'ala. Walakin yanaluhu taqwa minkum, lakini kinachomfikia Allah subhanahu wa ta'ala ni ule uchamungu kutoka kwenu. Yani katika hizi amali za kuchinja Allah subhanahu wa ta'ala haimfikii chochote, sio hizo nyama wala hizo damu za wanyama, lakini kinachomfikia Allah subhanahu wa ta'ala kutoka kwenu ni ule uchamungu wenu. Aya hii ahlul ilmi wanasema pia nazungumzia ikhlas. Kwa hiyo wakati unachinja wewe, Allah subhanahu wa ta'ala hakuna kinachomfikia katika hayo au wanyama wako, katika damu unazochinja, bali huwa uchamungu wenu, ile ikhlas mlionayo ya kumtakasia yeye amali hiyo, ndicho kinachomfikia Allah subhanahu wa ta'ala. Waqala ta'ala, na Allah subhanahu wa ta'ala akasema, qul in tukhfu ma fi sudurikum au tubduhu ya'lamuhu Allah, sema ikiwa mtaficha yale yaliyoko ndani ya vifua vyenu, au tubduhu, au mkayadhihirisha yale yaliyoko ndani ya vifua vyenu, ya'lamuhu Allah, basi Allah subhanahu wa ta'ala anayajua. Sawa sawa na kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala, wa asirru qawlakum aw ijharu bihi innahu alimun bidhati sudur, nafanyeni siri kauli zenu au dhihirisheni kauli zenu, hakika yeye Allah subhanahu wa ta'ala ni mjuzi wa yale yaliyoko katika vifua vyenu. Allah subhanahu wa ta'ala ni mjuzi wa yale yaliyoko ndani ya vifua. Aya hii inazungumzia mambo ya nia pamoja na ikhlas. Nia kwa wewe wakati unafanya unakusudia nini? Yaani usije ukatudanganya tukasimama katika safu moja ikaonekana tunafanya vitendo vya namna moja, kumbe nia zimetofautiana. Kwa hiyo nyinyi dhihirisheni hayo matendo yenu au kauli zenu au zificheni. Allah subhanahu wa ta'ala ni mjuzi wa yale yaliyoko ndani ya nia hiyo. Sasa yani wewe umekusudia nini wakati unatenda amali yako, umekusudia nini? Na ndio pale tusema watu wanaweza kusimama, ndugu zangu, katika safu moja, watu wote wakawa wamevaa kanzu mfano nyeupe pe kabisa na vilemba vyao, lakini Allah subhanahu wa ta'ala anaangalia yale yaliyoko ndani ya vifua vyao. Hata kama watu wote ni watu wa sampuli moja, wako namna moja, kama kupendeza wamependeza namna moja, lakini Allah subhanahu wa ta'ala anayaangalia yaliyoko ndani ya zile nia za wale waliosimama. Na ndiyo maana hata katika hizi safu hatulingani, au sio? Naam, inna sa'yakum la shatta, bwana, hakika amali zenu ziko tofauti tofauti, zile juhudi zenu, yale matendo yenu yako tofauti tofauti. Kwa watu wanaweza kusimama pamoja wakafanya matendo ya sampuli moja, lakini tofauti tofauti kwa kila mmoja, kulingana na nia zao, kulingana na yale ambayo yako ndani ya vifua vyao. Hivyo basi katika suala la ikhlas, kuelekeza amali zetu kwa Allah subhanahu wa ta'ala, hili suala ni lazima likusanyike mambo matatu ndani yake, kama anavyosema ahlul ilmi, kama anavyosema al-Allama Ibn Uthaymeen rahimahullahu ta'ala. Jambo la kwanza anasema niyatul ibada, Wewe mwenye kufanya amali, wewe wafanya ibada, kwanza kwanza uwe na nia ya hiyo ibada unayoifanya. Kwanza nia ya ibada unayoifanya, jambo la kwanza. Kadhalika jambo la pili, wa niyatu an takuna lillah, na nia ya kuwa hicho unachokifanya, hiyo amali yako unayoifanya iwe kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kama ni ibada, basi ibada hiyo iwe kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na jambo la tatu, wanachuoni wanasema wa niyatu annahu qama biha imtithalan li amri Allah. Jambo la tatu ni kuwa yeye amesimama katika kuifanya ibada hiyo, amesimama hali ya kuwa anatekeleza ile amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mambo haya matatu yakiwepo kwa mja wakati anafanya amali yake, basi kuna kheri kwake. Nia na ile ibada anayoifanya, kadhalika afanye ibada hiyo kwa ajili ya Allah, kadhalika nia yake iwe anafanya ibada hiyo kutekeleza amri ya Allah subhanahu wa ta'ala iliyo juu yake kuhusiana na ibada hiyo. Akiwa hivyo mtu, basi ana kheri. Na kimoja kikikorofika kikienda hivi, basi wewe una taabu sana katika amali yako hiyo. Kimoja tu kikipanguka hivi, yani mfano wewe umesimama lakini huna nia ya ibada, umesimama kweli kwenye ibada lakini huna nia na hiyo ibada, hili jambo linapanguka. Lakini pia umesimama lakini hujamkusudia Allah subhanahu wa ta'ala, linapanguka hilo. Kwa hivyo watu wakusanye mambo haya. Kwa hivyo hii ni unwani ambayo al-Allama al-Imam Muhyiddin Yahya au Abi Zakaria Yahya ibn Sharaf an-Nawawi rahimahullahu ta'ala ameiweka katika mlango wake wa kwanza kabisa. Kisha sasa akaanza zile ahadithi, na hii ndiyo jambo la muallifu rahimahullah. Akitaja mlango basi anaambatanisha na zile ayati, aya alafu anazileta zile hadithi. Hivi ndivyo tutakavyoenda katika darasa hii. Kisha al-Allama akataja hadithi ya kwanza, hadithi maarufu mashuhuri kwa watu wote sisi takriban, hadithi ambayo imehifadhiwa, tuamini hivyo. Anasema wa an amiri almu'minin Abi Hafs Umar bin al-Khattab bin Nufail ibn Abd al-Uzza ibn Riyah ibn Abdillah ibn Qurt ibn Razah ibn Adi ibn Ka'b ibn Lu'ay ibn Ghalib al-Qurashi al-Adawi radiyallahu anhu. Hiyo ndiyo nisba ya Umar ibn al-Khattab. Alafu hii nisba yake hii inakutana na Mtume alayhi salatu wassalam kwa babu huko kama watano hivi huko. Yani Mtume alayhi salatu wassalam na Umar ibn al-Khattab wanakutana huko kwa babu kama watano huko mbele, kwa maana ndugu moja. Yani ukianza huyu Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muttalib bin Hashim bin, inaenda babu watano, utamkuta wanaungana na Umar ibn al-Khattab. Sasa qala radiyallahu anhu qala Allah subhanahu wa ta'ala amuiradhi asema, yani Umar ibn al-Khattab, sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqul, nimemsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam akisema, innamal a'malu binniyat wa innama likulli imri'in ma nawa, hakika si vingine amali zote hulipwa kwa kuzingatia nia na makusudio ya mtendaji. Innamal a'malu binniyat, hakika si vingine, kwa maana hivi tunavyozungumza ndivyo, si vinginevyo. Matendo yale yote yanalipwa kwa kuzingatia nia ya mtendaji, hivyo ndivyo ilivyo, si vinginevyo. Kwa hivyo wewe wakati unatenda nia yako ikoje? Umemkusudia Allah subhanahu wa ta'ala katika amali yako, basi utalipwa kwa ajili ya Allah. Umekusudia vinginevyo, basi jambo lako litaenda vinginevyo, si vingine. Innamal a'malu binniyat, hakika amali Matendo hulipwa kwa kuzingatia nia ya mtendaji, yale makusudio ya mtendaji. Wa innama likulli imri'in ma nawa, na hakika si vingine kila mtu atalipwa kwa kile alichokusudia. Wa innama likulli imri'in ma nawa, hakika si vingine kila mtu atalipwa kwa kadiri ya kile alichokusudia, atalipwa kwa vile alivyokusudia katika amali yake. Faman kanat hijratuhu ila Allahi wa rasulihi, basi yule mwenye kuwa kule kuhama kwake kutoka Makka kwenda Madina, amehama kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake, amehama kumfuata Allah subhanahu wa ta'ala, ay kufuata amri ya Allah subhanahu wa ta'ala, na amehama kumfuata mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala, fahijratuhu ila Allahi wa rasulihi, basi hijira yake, ujira wa kuhama kwake, ile kuhama kwake, kama alihama kwa ajili ya amri ya Allah na kumfuata mtume wa Allah, basi itakuwa ni kwa ajili ya Allah na mtume wake. Waman kanat hijratuhu lidunya yusibuha, na yule mwenye kuwa kuhama kwake, ile hijra yake au kuhama kwake, amehama kwa ajili ya dunia, kwenda kuitafuta dunia, amehama kwa ajili ya kwenda kuisaka dunia, yusibuha, lazima ataipata. Au imratin yankihuha, au amehama kwa ajili ya mwanamke ataka kumuoa, fahijratuhu ila ma hajara ilayhi, basi kule kuhama kwake kutakuwa kwa kile ambacho yeye amekihamia. Nia hiyo sasa, yani kwamba yeye amehama kwa nia ipi? Yani yeye ametoka Madina, ametoka Maka akaenda Madina kwa nia ipi? Kwenda kuitafuta dunia, au ametafuta mwanamke huko ataka kumuoa? Basi fahijratuhu ila ma hajara ilayhi, basi kule kuhama kwake itakuwa juu ya kile ambacho yeye amekihamia kwa ajili ya kitu hicho. Iko sababu inatajwa kwamba ndiyo sababu liwurud lihadha alhadithi, kuwa ndiyo sababu ya kupatikana hadithi hii na Mtume alayhi salatu wassalam kuyasema maneno haya, ikimzungumzia yule muhajir Ummu Qais yule. Lakini wako ulama wanasema sio kweli habari hii. Ukimwangalia al-Imam Ibn Rajab al-Hanbali anasema hapana, sababu wala sio hiyo. Ukimwangalia al-Imam Ibn Hajar al-Asqalani, bila shaka sababu hii ni maarufu sana, au sio? Ni maarufu sana hii kwetu sisi, lakini ukienda kwa wanachuoni huko wakwambia a, hii sababu ni maarufu kwamba bwana alihama kwa ajili aliposa mke huko Madina, akapewa sharti yeye kwamba wewe si oa bwana mpaka wewe uhamie huku. Mara amri ya kuhama ikatoka kule Maka kwenda Madina, yeye akaona fursa ndio hii, akahama huyo. Yazungumzwa hivyo, lakini angalieni mwanachuoni wengi wanasema maneno haya kama alivyomtaja al-Imam Ibn Rajab al-Hanbali anasema hapana, sio sababu yake. Kadhalika al-Imam Ibn Hajar al-Asqalani anasema sio sababu yake. Kadhalika Sheikh Ahmad Muhammad Shakir anasema sio sababu yake. Kadhalika Sheikh Abu Bakar Abdullah Abu Zaid anasema sio sababu yake. Ukiangalia wale wanachuoni wanasema hapana, hii sio sababu ya kupatikana hadithi hii. Almuhimu sababu hii ni maarufu, lakini sasa tutatoa tambihi tu kwamba wazee wana maneno huko. Yaani wewe ukiwa unatoa sababu hiyo kwamba wazee wana maneno wanayasema huko, usitoe sababu kajiachia, jua kuna maneno yanasemwa. Qala rawahu imam almuhaddithin, hadithi hii imepokelewa na maimamu wawili wa hadithi. Imamu wa kwanza Abu Abdullah Muhammad bin Ismail ibn Ibrahim ibn al-Mughira ibn Bardizbah al-Ju'fi al-Bukhari, ameipokea imamu hadithi hii al-Imam al-Bukhari. Kadhalika na al-Imam Abu al-Husayn Muslim bin al-Hajjaj bin Muslim al-Qushayri an-Naisaburi Radhiyallahu anhuma fi sahihayhima, wamepokea Allah subhanahu wa ta'ala au radhi maimamu wawili hawa wa hadithi katika sahihi zao mbili, alladhain, sahihi ambazo huma asahhu alkutubi almusannafa, sahihi ambazo vitabu hivyo viwili, hizo sahihi mbili ndiyo sahihi, vitabu sahihi zaidi katika vitabu vilivyotungwa na ahlul ilm. Yani kwa kweli ukiangalia Sahihu al-Bukhari, Sahihu Muslim ni vitabu vya hadithi sahihi katika vitabu vya hadithi. Ulama wanapasisha vitabu hivi kuwa hivi ni vitabu sahihi katika vitabu hivi vya hadithi vilivyotungwa na ahlul ilm. Hapa tumezungumzia suala la hijra, mtu kuhama kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini kadhalika wanachuoni wanautanua mlango huu kwa wale ambao mara nyingi au hufanya safari na kwenda katika miji ya makafiri. Nini wanachokisema ahlul ilm? Kwa sababu hijra iko, mtu kuhama kutoka katika mji wa kikafiri na kwenda katika mji wa Kiislamu ni jambo lipo. Lakini wanachuoni sasa wanazungumzia suala la mtu kufanya safari kwenda kutalii huko katika miji ya kikafiri, anaenda kutembea tu ziara huko. Wanachuoni wanasemaje katika suala hili? Kwa sababu haya yapo katika miji yetu. Kuna mtu bwana ana nguvu ya kutosha yeye, badala afanye safari ya kiibada kukusudia naenda kufanya umra, aingie Maka afanye ibada kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mtu aamua tu bwana, mimi mwezi wa 12 nitawakusanya watoto wangu, yani aondoka yeye na familia yake aenda Europe huko. Atakaa miezi miwili, miezi mitatu au mwezi tujalie. Ameamua yeye na familia yake mwezi wa 12 au wanachuoni wanasemaje? Al-Imam Al-Allama Ibn Uthaymeen anasema fala yajuzu lil-insani an yusafira ila baladi al-kufri illa bishurutin thalatha, illa bishurut thalatha. Haijuzu kwa mwanadamu Muislamu kusafiri kwenda katika miji ya kikafiri isipokuwa kwa masharti matatu. Yadhibitini haya, kwa sababu sisi tuna ndugu zetu humu waamua tu, amepiga kazi zake toka Januari, ifika Disemba huko aona yeye sasa bwana mimi naenda, aondoka yeye na familia yake, yani mkewe na watoto wake, safari. Wakati kuna safari za kheri ameziacha. Angefanya umra kakaa mwezi pale Maka, si angepandisha imani yake bwana? Sasa wewe waenda miji hii, waenda kushusha imani, tukuporomosha imani, alafu ukija humu ujifanya mjanja, kumbe ushaliwa sehemu ya imani yako na wajanja, washakuporomosha imani yako. Sasa Sheikh anasema haijuzu kwa mwanadamu, hasa Muislamu kamzungumzia, kusafiri kwenda katika miji ya kikafiri isipokuwa kwa masharti matatu. Sharti la kwanza, ashartu alawwal, la kwanza hilo, ay yakuna indahu ilmun yadfa'u bihi shubuhat. Huyo atakayesafiri kwenda katika miji hiyo, basi awe na ilmu ambayo ataondoa shubha kupitia ilmu hiyo. Tumeelewana? Huyo mwenye kusafiri kwenda huko awe na ilmu, kwa ilmu yake itakuwa ni sababu ya kuondoa shubha huko aendako, kwa sababu kufar hawatutakii kheri Waislamu, watakutia mashubha tu. Sasa wewe uwe na ilmu huko unakoenda, ilmu ambayo itaondoa shubha hizo utakazokumbana nazo huko. Sharti la pili, tutaja kwa muktasari kwa sababu tunaendelea na hadithi sisi. Sharti la pili, ashartu thani, sharti la pili, ay yakuna indahu dinun yahmihi min ash-shahawat, لأن الإنسان الذي ليس عنده دين Idha dhaba ila biladi al-kufri inghamasa. Anasema Sheikh, sharti la pili awe na yeye dini ambayo itamuhami yeye, itamzuia yeye kutokana na mambo ya shubha. Kwa sababu mwanadamu ambaye hana yeye dini, Sheikh anasema akienda katika miji hiyo ya kikafiri atazamia katika yale mambo yao, kwa sababu kule ni vurugu tu. Kule baadhi ya miji huko kusikia adhana ni kazi. Kwa hivyo wewe huna dini, umetoka huko kwetu huna dini, umejitumbukiza huko. Ukiwakuta watu wameingia sehemu fulani wacheza namna fulani, si huna dini bwana, yeye kukuzuia na kukukinga kutokana na hayo, na wewe wajitumbukiza. Mara wajaonekana huko kwenu Bongo huku, ulijitumbukiza kwenye kazi kweli kweli. Kwa hivyo awe na dini ambayo itamfanya kwa dini hiyo, itamkinga dini hiyo kutokana na shahawat. Ashartu thalith, sharti la tatu, shaka anasema an yakuna muhtajan ila dhalik, awe ni mwenye kuhitajia, mwenye haja katika hiyo safari, sio wasafiri safiri tu. Mwenye kusafiri awe kuna haja katika hiyo safari. Shaka anasema mithlu an yakuna maridan yahtaju ila as-safar ila bilad al-kufr lilistishfa, mfano awe ni mgonjwa anahitaji yeye katika safari kusafiri kwenda katika miji ya makafiri huko kwa ajili ya kutaka ponyo, anaenda kimatibabu yani. Au an yakuna muhtajan ila ilmi la yujadu fi biladi alislam, au awe anahitajia ilmu fulani, takhasus fulani, kwamba katika miji hiyo anayokwenda hiyo kuna fani fulani, fani ambayo haipatikani katika miji ya Waislamu. Kwa hivyo anaenda kula nuni huko, aenda kuchukua hiyo fani huko, ailete huko. Sharti la pili hilo. Humu mwetu humu hamna fani fulani, hakuna unayojua fani hiyo, basi wewe utasafiri kwamba unahitajia fani fulani kule, ukaichukue uje nayo. Au yakuna al-insan muhtajan ila tijara, shaka ameweka hilo pia, au kuwa mwanadamu anahitajia biashara fulani huko, humu mwetu hamna. Mfano biashara fulani bwana, basi aenda kuchukua biashara fulani huko. Yadhhabu wa yatajir wa yarji, ataenda huko atafanya hiyo biashara alafu atarudi. Wow. Yani ameenda kwa haja fulani. Almuhim, shaka anasema an yakuna hunaka haja, basi kuwe na haja ya mtu kwenda huko. Mambo mangapi hayo? Masharti mangapi? Matatu. Sasa kweli ukichunguza masharti haya kwa hawa ndugu zetu hawa, bali wengine waona ufahari, azamia hasa, aishi katika mji wake, Muislamu huyo aona kuna watu wanazungumza maneno ya kufuru bwana, yani ajiona yeye pale halipo, hana neema yoyote pale kwao. Akwambia basi bora ukizaliwa mende wa Ulaya, yani ona mende wa Ulaya huko anafaidika sana, alafu yeye hajui kwamba yeye ana neema nyingi, lau kama akizihesabu hawezi kudhibiti neema hizo, lakini hajui. Kwa hivyo haya ndiyo wanayofanya watu. Kwa hivyo wazingatie masharti. Kama masharti haya yapo, basi nenda baba. Kama hamna, baki katika mji wenu, na hiyo ni kheri kwenu. Alhadithu athani, hadithi ya pili, Sheikh anasema wa an ummi almu'minin ummi Abdillah Aisha radhiyallahu anha qalat, ipokewa kutoka kwa ummu almu'minin Ummu Abdillah ambaye ni mama Aisha radhiyallahu anha. Mama Aisha hakuwa na mtoto anaitwa Abdillah. Baadhi ya ahlul ilm wakasema ni kunia, kwa maana kunia yake ilikuwa hivi. Baadhi ya maulama wakasema alijiita kunia ya mtoto wa dada yake, kwa sababu dada yake alikuwa na mtoto anaitwa Abdullah, yule Asma alikuwa na mtoto anaitwa Abdullah, yeye akajiita kwa kunia hiyo. Lakini wengine wakasema ni kunia tu amejiita. Inajuzu mtu kujiita kunia hata kama hana mtoto, inajuzu. Huyo ndiyo mama Aisha radhiyallahu anha.
Mke wa Mtume alayhi salatu wassalam. Qalat, asema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, kasema Mtume sallallahu alayhi wasallama, yaghzu jayshun al-Ka'ba, yaghzu jayshun al-Ka'ba, jeshi litaipiga Kaaba. Kaaba ni ile nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala, nyumba ambayo Nabiyullah Ibrahim alinyanyua zile kuta zake na mwanaye Ismail. Wa idh yarfa'u Ibrahimu alqawaida min albayti wa Ismail, mpaka mwisho wa aya huko. Sasa Mtume alayhi salatu wassalam, na hii nyumba hii Allah subhanahu wa ta'ala anaihami mwenyewe, tuelewane vizuri. Hii nyumba hii sio nyumba ya mchezo. Angalieni wale lile jeshi lililokuja kutoka Yaman, jeshi lililokuja kutoka Yaman likiwa na fili kwenda kuvamia, kutoka kuibomoa nyumba ile. Lakini ile tembo ile ilipofika mahala Al-Mughammas panaitwa hivyo, alipofika pale, amekuja huko safari yake waja, alipofika pale alipiga break, mbele haendi. Kila wakimswaga aende mbele haendi, wakimgeuza nyuma hivi anafanya haraka, yuharwil, anafanya haraka kurudi, wakimgeuza hivi twende haendi, mpaka Allah subhanahu wa ta'ala akaleta nusura yake, akailinda nyumba yake, akaihami, akatuma wale ndege ambao tumesimuliwa katika Qur'an, alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil, mpaka mwisho huko. Wale ndege wale walibeba vimawe tu kwenye miguu yao, alafu ikawa hivi, kila mmoja amdondoshea, amlenga mmoja, jiwe likipiga hapa lotokea huku chini huku. Almuhimu, Allah subhanahu wa ta'ala akailinda nyumba yake. Kwa hivyo ni nyumba ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anaihami mwenyewe. Na ndio maana kina Abu Talib pale yasimuliwa historia, ukisoma katika Al-Bidaya wa Nihaya, wakati jeshi lilipokuja, yule bwana alipoona ule ukubwa wa jeshi aliwaambia wazi, mimi ni bwana wa hizi ngamia hizi, mimi namiliki hizi ngamia, hii nyumba ina mwenyewe hiyo, maana hiyo nyumba hiyo ina mwenyewe, mimi ni bwana wa hizi ngamia. Haikupita muda waliuliwa. Allah subhanahu wa ta'ala kailinda nyumba yake. Kwa hivyo Mama Aisha anasimulia kutoka kwa Mtume alayhi salatu wassalam. Mtume alayhi salatu wassalam anasema yaghzu jayshun al-Ka'ba, jaish itaipiga Kaaba. Fa idha kanu bibaidaa min al-ard, na lile jeshi likiwa sehemu ya wazi katika ardhi. Baida ni wanasema wanachuoni ni al-ardu al-wasi'a, ile ardhi sehemu pana, yani hiyo wazi pana. Jeshi itapiga Kaaba, itakuja kupiga Kaaba, na wakiwa katika sehemu ya wazi katika ardhi, yukhsaf bi awwalihim wa akhirihim, watadidimizwa wa mwanzo wao mpaka wa mwisho wao. Allah subhanahu wa ta'ala yeye ndio mlinzi wa nyumba yake. Jeshi itakuja kupiga ile Kaaba, lakini wakishakuwa mahala pale po wazi, ardhi ile yenye wasa, Allah subhanahu wa ta'ala atawadidimiza wa mwanzo wao mpaka wa mwisho wao. Qalat Mama Aisha asema, kultu ya Rasul Allah, nikasema ewe mjumbe wa Allah. Na hili ni jambo limempitikia Mama Aisha katika akili yake, yani wataangamizwa mtu wa mwanzo mpaka wa mwisho. Mama Aisha akasema, kaifa yukhsafu biawwalihim wa akhirihim, vipi watadidimizwa wa mwanzo wao mpaka wa mwisho wao. Wa fihim aswaquhum, na wako miongoni mwao wale raia. Katika baadhi ya tafsiri asuka kwa maana raia, kinyume na yule mtawala, lakini tafsiri na wako miongoni mwao wako katika masoko yao, kwa maana hawako pamoja na wao. Waman laysa minhum, na wako wengine hawako na wao. Vipi wataangamizwa wa mwanzo wao mpaka wa mwisho wao? Yani kuna watu hawako na wao, Vipi waangamizwe watu wote? Mama Aisha kauliza. Qal, Mtume alayhi salatu wassalam akasema, yukhsafu bi awwalihim wa akhirihim, atadidimizwa yule wa mwanzo wao mpaka wa mwisho wao. Thumma yub'athuna ala niyatihim, kisha hao watafufuliwa kwa kadiri ya nia zao. Yani nani alikusudia kuipiga hiyo nyumba? Na ni nani alikuwa sokoni tu huko? Nani alikuwa mtaani tu huko auza mitumba yake huko? Wataangamizwa, watadidimizwa watu wote wa mwanzo wao mpaka wa mwisho wao, kisha watafufuliwa juu ya nia zao walionazo. Zile nia zao sasa ndio wataenda kuhesabiwa huko. Wewe ndio ulikuwa mpigaji kweli, wewe ulikusudia, wewe ukuwepo. Lakini watu wote, kwa sababu balaa likishuka halichagui, au sio? Linamkumba mwema na muovu. Alafu nyewe mtaenda kufufuliwa kwa ajili ya nia zenu. Ndivyo hivyo. Wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina dhalamu minkum khassa, ogopeni fitna ambayo haitowapata wale waliodhulumu miongoni mwenu peke yake, kwa maana ikija yasomba tu. Kwa hivyo hata hawa kuna wengine hawakuwa miongoni mwao, lakini hawa wote watadidimizwa katika ardhi. Thumma yub'athuna ala niyatihim, kisha watafufuliwa juu ya nia zao. Muttafaqun alayhi. Qala hadha lafdhu al-Bukhari, na hii ni lafdhu ya al-Imam al-Bukhari rahimahullahu ta'ala. Katika hadithi hii iko faida tujifunza, kabla tujaingia hadithi ya tatu. Sheikh anasema wa fi hadha al-hadith ibra, na katika hadithi hii kuna mazingatio. Anna man sharaka ahla al-batil wa ahla al-baghi wal-udwan, hakika yoyote anayeshirikiana na watu wa batil na watu wa dhulma na watu wenye uadui ukashirikiana nao, fa innahu yakunu ma'ahum fil uquba, hakika yeye atakuwa pamoja na wao katika adhabu. Yani wewe ukishirikiana nao usio kusema lakini mimi ukiwa nao washirikiana nao katika adhabu, wewe wote mtakuwa pamoja huko. Ni mamoja, ni mtu mwema, ni mtu muovu, kwa sababu wewe pia uko nao. Qala al-uqubatu idha waqa'at ta'um wala tatruku ahda, adhabu ikishuka bwana inakusanya, haimwachi yoyote. Thumma yawm al-qiyama yub'athuna ala niyatihim, kisha siku ya kiyama watu watafufuliwa kwa kadiri ya nia zao. Hadithi hii pia tujifunza jambo la nia. Hadithi hii pia tujifunza sisi jambo la nia, kama kule vile Mtume alayhi salatu wassalam aliposema innamal a'malu binniyat wa innama likulli imri'in ma nawa. Hapa vile vile kwamba kila mmoja atakwenda kufufuliwa kwa kadiri ya ile nia yake, kwa vile alivyonuia na kukusudia katika jambo hilo. Kwa maneno yanaoana kabisa, hadithi ya kwanza na ya pili sambamba kabisa. Innama likulli imri'in ma nawa, kila mtu hakika si vingine atalipwa kwa kile alichokikusudia. Alhadithu thalith, hadithi ya tatu. Wa an Aisha radhiyallahu anha qalat, kadhalika yapokewa hadithi hii kutoka kwa mama Aisha ummul mu'minin radhiyallahu anha asema, qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallama, asema Mtume sallallahu alayhi wasallama, la hijrata ba'da al-fath walakin jihadun wa niyya wa idha istunfirtum fanfiru, muttafaqun alayhi. Wa ma'nahu, shaka tafsiri hapo chini, akaleta maneno hapo chini. Wa ma'nahu la hijrata min Makkah li'annaha sarat dara islamin. Mtume alayhi salatu wassalam anasema hakuna hijra baada ya fathi Makka, yani hakuna kuhama tena kutoka Makka ukafanya hijra kwenda sehemu nyingine, kwa sababu Makka ishakuwa ni mji wa Kiislamu, hakuna kuhama tena. Wakati ule hijra ilikuwepo kwa sababu Makka ilikuwa inatawaliwa na wale washirikina. Kwa hivyo watu walikuwa wanahama Maka, wanaenda Madina kwa sababu ndio mji wa Kiislamu. Lakini baada ya fathi Makka hakuna hijra tena. Walakin jihadun wa niyya, Lakini kilichobakia sasa nyinyi watu wa Maka, nyinyi hakuna kuhama. Kilichobakia nyinyi ni jihadi. Sasa mtatoka kwa ajili ya jihadi na nia njema katika hiyo jihadi, sio kuhama. Nyinyi baki hapo, mtabaki kwa sababu ni mji wa Kiislamu. Kilichobakia ninyi ni jihadi. Kwa maana kutoka kwenu nyinyi sio kwa maana ya kuhama, ni jihadi na nia njema. Muingie katika jihadi hali ya kuwa mfanya jambo hilo kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa idha stunfirtum fanfiru, na mkitakiwa na kiongozi kutoka kwenda jihadu fi sabilillah, tokeni. Mkitakiwa nyinyi kutoka, kiongozi akikutakeni wewe na wewe na wewe, toka nenda jihadi, tokeni. Sheikh akasema wa maanahu la hijrata min Makkah liannaha sarat dara islamin, hakuna kuhama tena, ndio iliyokataliwa hapa. Hakuna kuhama kutoka Maka kwa sababu Maka ishakuwa mji wa Kiislamu. Ama hijra kwa ujumla ala umumihi haikataliwi. Tumeona katika hadithi ya kwanza unaweza ukahama kutoka katika miji ya kikafiri na kwenda katika miji ya, lakini sio Maka. Sasa wahama waenda wapi wakati Maka ishakuwa ni mji wa Kiislamu? Wahama waenda wapi? Ama huko Amerika huko kila ukijitahidi kwenye dini waona wabano tuna dini yako, huna wasaa na dini yako, hama kama una wasaa. Hama, njoo katika miji ya Kiislamu, miji ya Kiislamu ufanye dini yako vile ipasavyo. Kwa hivyo hijra ilikataliwi moja kwa moja kwa sababu ya maneno ya Mtume alayhi salatu wassalam aliposema la tanqati'u alhijratu hatta tanqati'u at-tauba, haitokwisha na kumalizika hijra mpaka tauba iishe, yani mwisho wa tauba huko. Kwa maana ipo, lakini hijra hii anayezungumzia Mtume alayhi salatu wassalam ni ile hijra kutoka katika miji ya kikafiri na kuingia katika miji ya Kiislamu. Hadithi ya nne ambayo pia inathibitisha suala la nia ni hadithi kama anavyosema muallif rahimahullahu ta'ala, wa an Abi Abdillah Jabir bin Abdillah al-Ansari radhiyallahu anhuma qala kunna ma'a an-nabi sallallahu alayhi wasallam fi ghazatin faqala. Yapokewa hadithi kutoka kwa Abu Abdillah Jabir bin Abdillah al-Ansari asema radhiyallahu anhuma, anasema kunna ma'a an-nabi sallallahu alayhi wasallam, tulikuwa pamoja na Mtume sallallahu alayhi wasallam fi ghazatin faqala, katika vita akasema. Tulikuwa pamoja na Mtume alayhi salatu wassalam katika vita akasema, inna bil madinati la rijalan, hakika katika mji wa Madina kuna watu huko bwana. Hakika yani wako katika vita, Mtume alayhi salatu wassalam asema huko, hakika katika mji wa Madina kuna watu, ma sirtum masira wala qata'tum wadiyan illa kanu ma'akum. Imekuja hivyo kwenu wala qata'tum wadiyan. Anasema ma sirtum masira, hamjatembea ninyi masafa yoyote. Hakika katika mji huko, katika Madina huko kuna watu huko tumewaacha huko huko, yani wao wako jihadi katika mapambano, lakini Mtume alayhi salatu wassalam anathibitisha umuhimu wa nia njema. Wako mbali huko wanapambana, lakini anawaambia masahaba zake, hakika katika mji wa Madina kuna watu wameachwa watu huko katika mji wa Madina, tumewaacha huko nyuma. Hao watu masirtum masira, hamjatembea ninyi masafa yoyote, wala qata'tum wadiyan, wala hamjakata bonde lolote, yani kwa maana hamjapita bonde lolote, illa kanu ma'akum, isipokuwa wao hao wako pamoja na ninyi. Habasahumul marad, kilichowazuia wao wakabakia katika mji wa Madina kule ni maradhi tu, lakini wako pamoja na sisi, yani nia zao ziko pamoja na sisi. Kwa maana kama sio maradhi wangekuwepo hapa. Umuhimu wa nia huo. Yani wako Madina na wao wako katika jihadi huko, lakini Mtume alayhi salatu wassalam anasema hao wako pamoja nanyi. Kilichowazuia wao ni maradhi tu, Na katika riwaya ikaja hivi, wa fi riwayatin, na katika riwaya, katika mapokezi mengine, illa sharakukum fil ajri, isipokuwa wanashirikiana nanyi hao walioko katika mji wa Madina, hao tuliowaacha katika mji wa Madina, isipokuwa wanashirikiana pamoja nanyi katika ujira. Kwa maana nao wanapata ujira huko, kwa maana wako mji wa Madina, hawajaenda katika jihad, lakini zile nia zao ziko vyema. Yaani ni mtu yuko kwamba bana, mimi kama sio maradhi ingekuwa niko huko. Kwa nia hiyo anapata ujira. Umuhimu wa nia. Mfano wa hivi Sheikh anasema, mfano wa hilo Sheikh anasema, idha kana famathalan idha kana al-insanu min 'adatihi an yusalli ma'a al-jama'a fi al-masjid walakinahu habasahu habisun kanawmin au maradhin au ma ashbahahu fa innahu yuktab lahu ajru al-musalli ma'a al-jama'a tamaman min ghairi naqsi. Sheikh anasema mfano wa hilo, ikiwa mtu katika ada yake, kawaida yake, yeye anaswali swala ya jamaa msikitini na Waislamu, ndiyo ada yake, lakini yeye amezuiwa na chenye kuzuia, kama vile usingizi, yani amelala mpaka akapitiwa na swala ya jamaa, au maradhi, au vile ambavyo vyafanana na hayo, fa innahu yuktab lahu al-ajru au ajru al-musalli ma'a al-jamaa, yeye anaandikiwa ujira wa yule aliyeswali pamoja na jamaa, hata kama yuko nyumbani kwake anapata ajiri yeye kuwa ameswali jamaa tamaman, ujira uliokamilika, min ghairi naksin, bila ya mapungufu yoyote. Umuhimu wa nia, au sio? Ndugu zangu, tupambaneni tu haya matendo tunayoyafanya haya, tuiweke katika mizani yake, yana kheri sana. Wewe umelala usingizi ukapitiwa, lakini wewe ni mtu wa swala ya jamaa, umepitiwa kwa sababu ya usingizi ndio uliokuzuia kuhudhuria swala ya jamaa. Kwambia wewe wapata ujira tamaman kwa sababu ya ile ada yako. Wakadhalika idha kana min adatihi ay yusalli tatawwuan walakinahu mana'ahu mani', lakini pia hivyo hivyo Sheikh anasema mfano mwingine, ikiwa kawaida ya mtu ni kuswali swala ya sunna, yani kawaida yako wewe kuswali swala ya sunna, sio ukajiingiza hapa mzee, swala ya sunna unaga, ikitolewa salamu wewe na watafuta kipenyo cha kuchochora utoke. Sisi hatukuzungumzii wewe, tunamzungumzia yule ambaye kawaida yake ni kuswali swala ya sunna, yani swala ikiisha, imma kablia, kabla ya swala, imma baadia, yeye mwenyewe ajihimiza apata rakaa zake. Mtu akiwa kawaida yake, Sheikh anasema kuswali swala ya sunna, lakini ikawa amezuiliwa yeye na chenye kumzuia, walam yatamakkan minhu, na wala hakuweza yeye kuiswali hiyo swala ya sunna, fa innahu yuktab lahu ajruhu, yeye anaandikiwa ujira wake kamilan. Sheikh anasema kamili kabisa. Wa ghairihi min al-amthila, na mingineyo katika mifano. Tuelewana? Kwa hivyo tutakaseni nia. Kuna baadhi ya mambo ndugu zetu humu, kuna watu wanaumwa, wako mahospitalini huko, lakini jamaa alikuwa ni bingwa swala ya jamaa huyo, na yuko pale hospitalini pale amelazwa. Leo kama udhuru ule ungemtoka angeswali jamaa. Kwa ile ada yake na kawaida yake anaandikiwa yeye hivi, sawa sawa na wale. Qala wa fi riwaya au rawahu al-Bukhari an Anas radhiyallahu anhu qala, na anapokea al-Imam al-Bukhari kutoka kwa Anas bin Malik radhiyallahu anhu asema, raja'na min ghazwati Tabuk, tulirudi sisi kutoka katika vita vya Tabuk. Yani Anas anasimulia kwa tulirudi kutoka katika vita vya Tabuk ma'a nabi sallallahu alayhi wasallama, pamoja na mtume sallallahu alayhi wasallam. Wanarudi yani kutoka katika vita vya Tabuk wakiwa pamoja na mtume sallallahu alayhi wasallam. Faqal, akasema alayhi salatu wassalam, inna aqwaman khalfana bil madina, hakika kuna watu bwana huko nyuma yetu huko Madina huko, Kuna watu wako nyuma yetu huko Madina. Ma salakna shi'ban, hatujapita sisi kichochoro chochote. Shi'ba au shi'bu ni ile njia baina ya majabali. Majabali yale kuna vinjia vile, ndiyo shi'bu ile. Kwa hiyo Mtume anaambia sisi hatujapita kichochoro chochote katika zile njia za majabalini kule, wala wadiyan, wala hatujapita bonde lolote, illa wahum ma'ana, isipokuwa na wao hao wako pamoja nasi, isipokuwa wao wako pamoja nasi. Habasahumul udhur, kilichowazuia wao ni udhur tu. Kwa maana wako Madina lakini wako pamoja na hao walioko wanaotoka katika vita vya Tabuki. Kwa maana hao watapata ujira kwa zile nia zao walizonazo. Kadhalika hadithi ya tano, wa an Abi Yazid Mani bin Yazid bin al-Akhnas radhiyallahu anhum, yapokewa kutoka kwa Abi Yazid, jina lake ni Ma'an ibn Yazid ibn al-Akhnas radhiyallahu anhum, wa huwa wa abuhu wa jadduhu sahabiyun. Yeye huyu yani Abi Yazid ambaye ni Ma'an, na baba yake ambaye ni nani? Yazidi. Sasa yani Ma'anu na baba yake ambaye ni Yazidi na babu yake ambaye ni Al-Akhnas, wote hao ni maswahaba, wote hao ni katika maswahaba. Qal, anasema Abu Yazid sasa, kana abi Yazid, alikuwa baba yangu Yazid, yani baba yake kwa sababu anaitwa Ma'anu bin Yazid. Sasa anasema alikuwa baba yangu Yazidi, akhraja dananira yatasaddaqu biha, alikuwa baba yangu Yazidi, yani mzee Yazidi baba yangu, alitoa dinari yatasaddaqu biha, anatoa sadaka kwa dinari hizo. Yani baba yake Ma'an ambaye ni mzee Yazidi katoa dinari, anazitolea sadaka, anatoa sadaka hizo dinari, kwa maana anazitoa. Fawadaaha inda rajulin fil masjid, yule baba yake Ma'an mzee Yazid akaziweka zile dinari kwa mtu mmoja hivi ndani ya msikiti. Yani kwa maana yule mzee ule mzigo wake ule, ile sadaka yake dinari ile, akamkabidhi mtu mmoja aliyoko huko ndani ya msikiti huko. Kwa maana wakala akamwakilisha, kwa maana bwana, hizi hivi ndivyo ilikuwa jambo la watu wema. Yani sadaka anatoa yeye, wala hata ikujulikana kwamba yeye ndo katoa sadaka. Yani yeye ana sadaka yake, anamkabidhi mtu kwamba hizi wewe. Kwa mzee Yazid jambo lake limeisha, kwa sababu yashatoa, amemkabidhi mtu, amemwakilisha mtu ili atoe sadaka. Faji'tu fa akhadhtuha, yule mtoto anasema nikaja nikazichukua. Huyu ni Maanu sasa, yani baba ndo anatoa sadaka, lakini baba katika kutoa sadaka alimwakilisha mtu azitoe hizo dinari. Mtoto ambaye ni Maani, mtoto wa Yazidi, yeye akaja akazichukua. Ulama wanasema kuna ihtimali, inawezekana yule aliyeachiwa ile amana hakujua kwamba huyu anayempa ni mtoto wa Yazid, inawezekana ihtimali. Lakini pia ihtimali nyingine, inawezekana alikuwa anajua kwamba huyu aliyotoa sadaka ni baba wa huyu kijana, lakini amempa kwa sababu sadaka kwa mtu wa karibu mwenye kustahiki ina haki zaidi. Ihtimali ya pili. Yani wewe ni mtu wa sadaka, anayetoa sadaka ni mzee, mwanaye ni mtu wa karibu. Ikiwa anahitajia huyo mtoto ana haki zaidi kuliko kuitoa sadaka hiyo na kwenda kuipeleka mbali, kama kisa cha Abdullah bin Mas'ud kiko wazi kile. Mtume alayhi salatu wasalam kapiga dawa huko kuhusiana na sadaka, akasisitiza kweli kweli, Mke wa Abdullah ibn Mas'ud akataka kutoa sadaka, akamwambia Abdullah ibn Mas'ud, nataka nitoe sadaka. Abdullah akamwambia, sasa sikiliza, mimi na wanangu na haki zaidi na hii, au sio? Kama ni mkeo unampiga Kiswahili dini, lakini dini sio Kiswahili kwa maana ya dini, kwa maana mimi nina haki zaidi na hiyo sadaka, mimi ni mwenye kuhitajia. Na mke kwa mume ni watu wa karibu. Kwa hiyo Abdullah bin Mas'ud akamwambia mkewe, mimi Zainab, mimi na watoto wangu tuna haki zaidi na sadaka hiyo. Ibn Mas'udi Zainab akaenda kwa Mtume alayhi salatu wassalam, ndio kupata uhakika. Mtume alayhi salatu wassalam akasema, sadaqa Ibn Mas'ud, amesema kweli Ibn Mas'ud. Kwa maana yeye kama atakutoa sadaka, yeye na watoto wake ni wenye haki zaidi na hiyo sadaka, kwa sababu ni wenye kuhitajia. Kwa hivyo jambo la sadaka ukimpa mtu wa karibu inakuwa ni bora zaidi pia. Kwa hivyo inawezekana yule bwana alikuwa anajua kwamba huyu ni mtoto wa yule mzee, lakini kwa sababu mwenye kuhitajia alafu ni mtu wa karibu, akaona ni haki zaidi ampe. Kwa hivyo yule kijana Maanu sasa anasema, fa akhadhtuha fa ataitu biha, nikazichukua, fa ataituhu biha, nikamwendea mzee na sadaka ile, zile dinari pale. Mzee, mbona hizi ndo zile zile? Faqal, akasema mzee Yazid sasa, wallahi ma iyyaka aradtu, wallahi, yani naapa kwa Allah, mimi sijakukusudia wewe hii sadaka, mimi sijakukusudia wewe. Fakhasamtuhu ila rasulillahi sallallahu alayhi wasallam faqal, kijana ashapata mshiko, sema anaachaje kirahisi bwana. Wakaongozana mpaka kwa Mtume alayhi salatu wassalam. Kwa maana mzee sasa atoe maelezo kwa bwana, mimi nilitoa sadaka alafu amechukua mwanangu, yani kutoke maelezo. Walipofika kwa Mtume alayhi salatu wassalam, faqal, Mtume alayhi salatu wassalam akasema, laka ma nawaita ya Yazid, una wewe kile ulichokikusudia ewe Yazid. Yani mzee sasa, wewe ulitoa, wewe una ujira wa kile ulichokikusudia bwana, ujira wa kutoa uko pale pale. Walaka ma akhadta ya Ma'an, na una wewe kile ulichokichukua ewe Ma'an, yani mwana sasa, mtoto sasa, kwa maana wewe baki nacho, na wewe mzee ujira wako uko pale pale kwa nia yako. Wewe ulitoa sadaka, sadaka zimeenda mwenye kustahiki, kwa maana anahitajia, ana haki. Kama wewe una ujira wa kile ulichokikusudia, yani kwa maana ya sadaka, ujira wako uko pale pale. Lakini pia huyu ana kile alichokichukua, kwa maana ni chake, si basi jambo limeisha bwana. Hadithi hii ina mafunzo mengi sana. Moja katika mafunzo kuwa wewe akija mtu akakupa maelezo, bwana nina shida, nina kadha, kumbe nitapeli bwana, alafu ukakinai kwa vile ulipodhahiri ulivyomuona, kwa dhahiri ulivyomsikiliza, ukakinai, akakukwarua ile ndururu yako, huyo kumbe nitapeli mzee. Usikate tamaa, wewe una ujira wa kile ulichokusudia. Wewe ulikusudia nini? Sadaka. Ujira wako pale pale. Sasa yeye sasa ana taabu ya yale aliyokusudia pia, ambao ni utapeli yeye yule. Lakini wewe usivunjike moyo. Siku hizi bwana ukiwapa ni matapeli tu bwana. Toa sadaka mzee, usitafute mchochoro. Huu ni mchochoro. Wewe ukisikiliza mtu ukawa umemuelewa, wewe mwenyewe ukawa bwana huyu bwana kwa dhahiri inaonekana huyu bwana huyu ana shida kweli. Wewe ukatoa sadaka ukamsaidia, basi wewe una ajili ya sadaka yako, haikuhusu utapeli wake. Yeye sasa ana dhima na huo utapeli wake. Tukisema hivi haina maana watu wasifuatiliwe bwana. Watu wafuatiliwe, wakaguliwe kweli ni mwenye kuhitajia kweli. Ikiwa kwa dhahiri tumebaini kwamba huyu anahitajia, tukampa, kumbe ni muongo, ujira wetu uko pale pale, halibadilishi kitu katika hilo. Hiyo ni moja katika faida za hadithi hii. Wallahu aalam, ikhwa, tusivute sana kwa sababu ziko nyingi, naona faida katika hadithi hii zenye maana, lakini sasa hebu tusimameni, muda wa swala umefika.